Watakatifu wa Bwana huwa hatujiandai wakati fursa zimepatikana. Huwa tunajiandaa bila kujua kuna fursa gani mbele yetu. Watu sahihi ni watu waliojitunza kabla ya fursa. Na unajua hata tu kwa mifano ya kawaida, mtu anayetaka kuoa au kuolewa hivi anatuliaga akishaonwa au kabla hajaonwa? Kabla hajaonwa au ameshaonwa ndo anaanza kujikusanya kwamba awe muungwana. Mimi mara nyingi nawaambiaga hata vijana, mara nyingi nawaambiaga vijana, unajua mimi nimekuwa mlezi wa vijana. Saa nyingine mnaweza kata kwenye mazoezi tu ya kwaya, unaweza ukawa tu kwenye shughuli za kawaida. Halo, mnaweza mkawa mmeenda kama hivi tulivyokuwa tumeenda kwenye CAs kule. Unafika tu mahali pale unakuta watu wamesimama wala hujui wakina nani, unacharuka hapo. Alafu kumbe anapita mtu ambaye Mungu anasema naye kwamba huyu bwana ndiyo mwenzako, lakini anashangaa ule mcharuko. Anaambia Mungu, ninaomba kama una mtu mwingine wa saizi yake na mcharuko huu. Ya unajua kuna miujiza mingine waga inapoteaga bila kufahamu. Yaani hata hujui kama kuna muujiza ulikuja. Unaweza kuwa ni mtu mnaimba naye, unaweza kuwa ni mtu mnafanya naye huduma, lakini Mungu anazungumza kitu. Sasa mtu anaanza kuwaza tu, huyu kama anapelekesha tu hivi praise, akienda nyumbani sitakuwa tatizo sana huyu. Yaani praise tu hivi kwata inaenda hivi. Halo, mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo wakati mwingine unajua sifa ya mtu inajengwa. Unajua leo hii ukiambiwa ya kwamba utakuwa kiongozi, yani ukaambiwa utakuwa kiongozi kabla, si utajikusanya utavaa kama kiongozi. Lakini tu ukatokea kwenye kusanyiko umevaa vizuri, sasa jamani, sasa kuna mtu nataka wala ulikuwa uelewi ni kwamba jamani, tunaona kuna mtu yuko makini, yuko vizuri, sasa tunaomba tumtambulishe. Lakini usipojua kwamba kuna jambo unaenda kufanyiwa, unaweza tu ukaenda rafurafu tu. Unaweza ukaenda tu umevaa tu sweta lako tu, umezubazubaa tu. Sasa watu wanafika, jamani, tulikuwa tunafikiri kumtambulisha mtu, lakini tuanze kupiga mapambio kwanza. Kwa hiyo wanakutoa nje kwanza. Bwana, hebu nenda kajiweke nini? Sawa, alafu baadaye tutafanyaje? Tutakutangaza. Watakatifu wa Bwana, kanisa linapoendelea kukua, Mungu anakusudia kuzalisha vipawa na karama nyingi sana ndani ya kanisa. Anategemea kuwa na vyombo vingi sana. Na hatujiandai baada ya kufahamika Mungu anataka kutupa nini. Tunajiandaa kabla ya kufahamika Mungu anataka kutupa nini kwenye maisha yetu. Kwa hawa watu walikuwa ni washirika wa kawaida, walikuwa watu wema, waliojaa Roho Mtakatifu, watu wa hekima. Na tunaona wakachaguliwa kuwa mashemasi kutatua lile tatizo la ukuaji wa kanisa. Na sisi kama kanisa tunavyokuwa hapa, kuna changamoto nyingi zinaweza kuwa zinatokea hapa na pale. Lazima tujiandae kujua jinsi gani ya kulisimamia kanisa linalokuwa, watu wenye tabia tofauti tofauti, wenye mtazamo tofauti tofauti, wenye mtindo wa maisha tofauti tofauti, mpaka wote tukae kwenye namna ambayo inampendeza Mungu na kumpa Mungu utukufu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona baada ya wale watu kuchaguliwa walikuwa watu sahihi, neno likaenea sana, wakaongezeka katika hesabu yao, sawa watu wa Bwana, lakini pia mpaka jamii ya makuhani, watu waliokuwa mashuhuri. Unajua kanisa tusipojipanga vizuri, tutaendelea kuwa wanyonge kila siku. Lakini watu ambao wanamjua Mungu wao na wakaanza kujua Mungu ana makusudi makubwa, na kila mmoja akaanza kujiweka vizuri, kila mmoja akaanza kumpenda Mungu, kila mmoja akamcha Mungu kwa viwango vizuri, tutashangaa Mungu ataleta watu aina mbalimbali, kwa sababu ataona mahali hapa ni udongo mzuri wa kuwachanganya watu ambao wanaweza kumcha Bwana na kumtumikia Mungu.